Posti ambayo aliposti Sallam SK pale, alafu kuna comment uliweka. Vipi wakati amekujibu ulijisikiaje?
Mimi ni wajibu wangu. Sio nisikie, mimi ni wajibu wangu kukumbushana jambo jema. Mimi ni wajibu wangu kukumbushana jambo jema. Whether unitukane, whether unichukie, unifanye yote, ni wajibu wangu. Tunajua dunia ipo kwenye eka eka gani. Tunajua dunia ipo kwenye msukosuko gani. Mimi siwezi kupiga picha na huyu, msogea hapa mfano. Nipige picha na huyu nimkumbatie hivi. Watu watanionaje? Watu watanionaje? Hata kama ndio huyu ana tatizo, mimi sina tatizo, pengine tumefanya kifea, lakini sio kwa wakati huu. Wakati huu ambao dunia imebadilika, ukiona watu wameshikana hivi tayari mtu chini ana comment. Sasa kwa nini uwashibihishe watu uonekane kama wanafanya promo ya vitu ambavyo hatuvitaki katika nchi yetu? Kwa mimi nimemshauri ifute, sio picha hii.
Jamaa amekasirika lakini.
Sasa sawa kakasirika, lakini mimi naitafuta pepo, lazima niseme. Wakati huu dunia imechafuka, mimi nitasema. Hata wewe ukifanya kitu kibaya nitakukumbusha. Nitakwambia hii picha kwa wakati huu sio mzuri. Rais Mwinyi wakati wa nyuma, wakati Mheshimiwa January Makamba yuko kwenye msukosuko wa siasa, mnakumbuka kwenye vugu la kisiasa, January Makamba akaposti picha na Mwinyi. Mwinyi alisemaje? Alikataa, alisema sio wakati wake kuiposti, ungeiposti wakati wa nyuma, sio wakati huu mambo yamevurugika ndio unaposti picha. Kwa nini unaposti picha wakati huu, wakati mambo yameharibika? Kwa hiyo naye hakupaswa kuposti picha wakati huu, wakati mambo yameharibika. Sasa hivi dunia inapiga vita. Umesikia Uganda wamepitisha sheria, wanapinga ndoa ya jinsia moja, wanapinga ukaribu wa mwanamke na mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume. Sasa mimi nikaona ile picha inaweza ikazua taharuki. Kwa hiyo nikasema tu hii picha ifutwe. Yaani anakuja pale ananitukana. Mimi natafuta pepo shehe, siachi. Mimi nimetumwa, najua nitakufa, najua kama kufa nitakufa, lakini naitafuta kesho pepo Firdausi, nipokewe na mahurulaini. Yaani ufanye kitu kibaya nisikukumbushe, nitaendelea kukumbusha na ataifuta. Tahakikisha ataifuta. Ataifuta.
Jamaa anaonekana mbaya sana kuna vitu ambavyo yani hataki mautani.
Sasa kwani mimi nina utani naye? Mimi nimemwambia, nimemkumbusha huu wakati uliokuwepo sio mzuri. Mimi sina utani na mtu. Ushaona mimi natania na mtu? Sina utani na mtu. Ndio maana ukija kwenye anga zangu na kupunguza. Mimi ukinitania naona unaingia kwenye riski zangu na kupunguza. Sina utani na mtu. Mimi mwenyewe sina utani. Ila mimi ni mtoto wa Kiislamu, yeye ni mtoto wa Kiislamu. Kukumbushana wajibu ni haki yangu. Mtume Muhammad anasema unapoliona jambo litoe kwa mkono wako, sio kulichukia. Kulichukia ni udhaifu wa imani. Nimelitoa kwa mkono wangu. Naitafuta pepo.
Kwa hiyo Salamu umempunguza.
Zamani sana.
Na nani mwingine ambaye umempunguza?
Wengi tunawapunguza mimi. Mimi ukiona naenda vitu tofauti na kupunguza.
Baba Levo umempunguza.
Zamani sana. Mimi nimenyoka.
Kwa nini sasa?
No, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Nataka vitu twende tusimame kwenye dini.
Lakini wewe na Baba Levo bond yenu ina mechi sana kwenye masuala mazima ya
Mimi siangalii bondi, naangalia je, unaoyafanya haumchukizi Mwenyezi Mungu? Mimi naitafuta pepo, naingia kwenye Ramadhani. Nikumbatie watu wanaomuasi Mwenyezi Mungu. Nikumbatie mtu aenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Pesa zipo zitaisha.
Bwana, sisi tunakushukuru sana Mwijaku.
Nawashukuru sana waandishi wangu.